Hii imfikie Senator Cherargei. Senator Cherargei, hiyo mdomo yako ni chafu. Senator Cherargei, hiyo mdomo yako ni chafu. Wewe unaongeanga ukiwa nani? Wewe unaongeanga ukiwa nani? Kazi yenye ulipatiwa na watu wa Nandi, wewe ushafanya ama ni mdomo tu? Cherargei, kuna ile kitu kwanza hatujawahi sahau. Term limit ni wewe ulikuja nayo. Nani wanga anakutuma? Kuna wakati tena ulisema juzi ati Wakenya wenye wanasumbua sijui Uganda, Tanzania, mwambie Suluhu na kina Museveni ati wawafinye, then wakikuja Kenya, wakirudi Kenya wamaliziwe. Wanamaliziwa kiaje? Senator Cherargei, hiyo mdomo yako ni chafu. Na kama kuna wakuu serikalini wanakusikiza, wewe unastahili kuwa umetoka, umetolewa hapo, umefurushwa. Senator Cherargei, niwe naongelesha, wewe ni bure kabisa, bure kabisa. Wewe hata ustahili kuwa mwe, wewe ni gaidi. Wewe ni gaidi. Kwa sababu huwezi ukaongea hiyo maneno yote. Wewe unaongea ukiwa nani? Lazima siku moja tutakuja kujua wewe unaongeanga ukiwa nani na umetumwa na nani. Fanyia watu wa Nandi kazi, wache hiyo mdomo mingi.
Samson Cherargei, senator wa Nandi, kuko maneno umetamka na hiyo maneno ina ogofya sana katika nchi ya Kenya, katika East Africa na Afrika mzima na ulimwengu mzima. Wakati ule ulitaja na ukaambia the president of Uganda Yoweri Museveni na president wa Tanzania Samia Suluhu ati wakishika mtu yote wa Kenya anayeenda katika nchi ya Kenya na kuleta vurugu au activist, wamuweke kwa fridge, na wakimalizana na yeye wamlete Kenya ndio mumalizie. Hiyo maneno hauharibu jina lako, lakini unaharibu jina ya Kenya mzima, unaharibu jina la president wetu William Ruto, na unaharibu Senate yote mzima. Kunaonekana wale watu tunachagua katika viongozi katika nchi ya Kenya wanaleta vitu inaitwa the echoes of war. Si mzuri, si mzuri kiongozi kama wewe akitaja hiyo maneno katika sehemu ya Kenya, tafadhali haugesema hiyo maneno. Na nitakuwekea hapa vile ulisema. Na hiyo maneno mimi nimesikia kama mchungaji na kama mtu wa Mungu, imeniogofya sana sana sana, lakini kuko na Mungu.
Sometimes ukiweza sikiza watu wale wako kwa hii serikali, mimi nipatagwa huzuni kila siku, napatwa na huzuni kabisa. Uliona mbunge akiambia president aende auwe contractor? Ulisikia hiyo maneno? In front of the president, mbunge anaambia president huyu contractor enda umumalizie. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajamaliza kazi. Na unajua obvious contractor hajamaliza kazi kwa sababu hajalipwa. So these people, they want to force contractor wafanye kazi bila kulipwa. Tukutoka hapo, enda kwa Cherargei, senator mzima. Senator anasema anashukuru Museveni na Samia Suluhu kwa sababu ya ukandamiza wa Kenya. Wacha nikwambie mambo inaendelea Tanzania ni mbaya. To an extent that Wakenya wanatoroka kwa nyumba, wanaenda wanamaliziwa, ndivyo approve kuwa Kenyans ndio walikuwa wamepeleka maandamano huko. So if you are there legally, unafanya kazi huko, hata huko unahusika na hizo maandamano, wanakukujia huko, wanaenda wanakumalizia, ndivyo waonyeshe kuwa Wakenya nini. Then a fool like Cherargei asimame aseme anawacongratulate. That's why guys, nawaambia kitu moja. It is time you elect watu wako na akili. Na that's why nimekuwa nikikwambia Fred Matiang'i will save this nation. We are in a very big mess. We are in a very big mess. Listen to me. Fred Matiang'i will save us from this. Hii aibu dogo dogo.
Still on Cherargei, UDA, come in, come in, come in, come in. Today I'm on your case. You remember when Governor Mutahi Kahiga said that the death of Baba was a kikitu that was orchestrated by God to ensure that things turn around In their favor in 2027. Them, we believe he meant DCP. You remember what happened? Alikanyangwa sawasawa, importantly, by the people of his region, including DCP party, the one that you call tribal. We thank God for the Council of Governors because they are also a bit organized. I believe he was made to resign, but importantly, he lost that seat as a repercussion of his recklessness. As if that is not enough, he was also made to apologize. Some of us believe that the apology was below par. Nevertheless, it happened. Unless I am wrong, I've not seen anything from UDA condemning what was said. So your silence empowers people like Cherargei to believe that they can continue to say such chilling things and nothing will happen to them. I am reminded of the Second World War. It is said one of the reasons why Second World War happened was because of two events that took place. Event one, Japan invaded a region that was called Manchuria in China that was mineral rich and committed atrocities that we cannot even repeat here. China tried to go to the then League of Nations to report Japan. The League of Nations took an entire year to even just send a delegation for fact-finding mission. Event two was Benito Mussolini invaded modern-day Ethiopia, what was called, I think at the time, Abyssinia. And just like before, nobody wanted to do anything with Italy, and he went scot-free. It is said that those two events empowered people like Adolf Hitler to know that they can do whatsoever they want, and the League of Nations is too weak to do anything about it. The aftermath was the deadliest and the most horrific tragedy of our time. UDA, take
Senator Cherargei has now told former President Uhuru Kenyatta to stay at home and watch how this government is transforming Kenya. He has also told former President Uhuru Kenyatta that some of them who are in government do not fear him and they can actually withdraw his security because former President Uhuru Kenyatta cannot come and attack the same government that is providing his security. Stay tuned.
Here is Samson Cherargei. Ameanza kutumia ile akili ya mti. Yaani ati anaambia Uhuru yani akae huko nyumbani asije akaingilia siasa. Yaani ati anamwambia aangalie venye Kenya inakuwa transformed. Kenya inakuwa transformed na wizi. Ati ana threaten Uhuru Muigai Kenyatta, the first family, the wealthiest family, ati wata withdraw the benefit yenye anapokea kwa serikali. Kwani hiyo kwa kina hiyo familia, that is chicken change. Cherargei, you can go ahead and withdraw if you are man enough. Yani we know when you speak that is mouth of Githinji inaongea. Na tunakwambia namna hii, Uhuru hataenda mahali. In fact atakuwa hapa kwa kuinject. Kwa sababu nyinyi mnaona ni kama mlifika.